Mbogo huwapendi watu wa Ipoko.
Mbogo rafiki yangu. Wewe ndugu yangu afu ni rafiki yangu. Wewe niambie tu, mimi sitakutaja.
Nilikwambia wewe?
Sitamwambia yeyote mimi.
Nitakufa na hii ndoto, nitakufa na haya maono. Lakini kumweleza mtu yoyote siwezi.
Usijipende wewe Mbogo. Wapende wana Ipoko.
Jamani, hivi kwa nini? Kwa nini tunashindwa kuaminiana? Tumekaa kwa muda mrefu tunashiriki katika mambo mengi. Kwa nini katika yale ameshinda?
Kwa kachanganyikiwa.
Hapana, sio kuchanganyikiwa. Haya ni matatizo.
Nahuzunika sana kifo cha kaka. Kwa maana nishamzoea. Tulikuwa wawili tu kwetu.
Pole sana.
Asante.
Tunalitambua hilo, lakini usijali, tuko pamoja katika kipindi hiki kigumu kwako.
Sawa jamani, usikae. Ile niende.
Haya, sawa.
Asante.
Usijihisi mpweke.
Kwaheri.
Tunda. Mtwawa alikuwa ni kijana shujaa, shupavu, jasiri, mwenye kila aina ya maneno hapa kijijini.
Ndio, tena alikuwa ni hodari, mwenye nguvu.
Hivi katika story hapa nishasahau kwamba ulishaniambia kwamba nikuletea maji ya kunywa.
Ndio hapo unakuta upo kimya jamani.
Ngoja nikuletee. Haya.
Zindeo, unajua kifo cha Mtwawa hakijanisikitisha.
Hakijakusikitisha?
Ndio, hakijanisikitisha.
Kwa nini?
Basi tu. Unajua Mtwawa alitakiwa awe wangu, lakini binti mfalme alitumia nafasi yake alionayo akamchukua Mtwawa.
Hata kama, kumbuka yule alikuwa ni shujaa katika kijiji chetu na ametusaidia katika mambo mengi.
Hainihusu. Ningekuwa na uwezo nitamani nimuue kwa mkono wangu mimi mwenyewe.
Ungemuua kwa mikono yako?
Usiogope, usiogope. Sisi ni mizimu ya ardhi ya Ipoko. Kwa nini unakiuka maagizo yetu? Tulikuagiza kwa mfalme wako, nenda mweleze kwamba matatizo yote ya hiki kijiji cha Ipoko yeye ndo anasababisha. Hukufanya hivyo. Sasa tunakuagiza tena kwa mara ya pili, afanye tambiko kwa ajili ya kunusuru matatizo ya kijiji cha Ipoko, la sivyo wote wataangamia, wote wataangamia.
Mama!
Mizimu ya kijiji cha Ipoko. Tumekuja, tuna shida. Tumekuja kutokana na matatizo yanayotukuta kijiji cha Ipoko. Tumeleta kuleta hii sadaka. Tumekuja kuleta hii sadaka. Naomba muipokee. Naomba mutusaidie kuondoa hii tatizo. Najua mulikasirika. Naomba mpokee hii sadaka sasa. Tumekuja na sadaka hii. Nataka muipokee. Tulijua kwamba mmekasirika. Sasa tumekuja kwa ajili ya kuomba msamaha. Yamekwisha ndugu mtawala, yamekwisha sasa. Hakuna tatizo. Mizimu imepokea sadaka yetu. Mizimu imepokea sadaka yetu.
Mdogo wangu, wakati wewe kuolewa umefika.
Ni kweli kaka.
Nafikiri unajua matatizo ambayo yalikuwa yamekikumba hiki kijiji na mtu ambaye ameyatatua haya matatizo. Alisema mbele ya wanakijiji wote. Vile vile mimi mwenyewe niliahidi mbele ya wanakijiji kwamba ambaye ataweza kuyatatua matatizo nitampatia mdogo wangu. Wakati wa wewe kuolewa na Mbogo umefika. Kwa sababu Mbogo ndio kijana ambaye aliweza kutatua matatizo ya hiki kijiji. Naona sura yako inafurahi.
Ukae.
Salama jamani.
Kaa hapa. Huyu.
Mbogo mwana wa Simbaga. Mimi hapa na ndugu zangu tumefika hapa kuja kukupongeza kwa kazi uliyoifanya na kishujaa pia. Tunaamini umetusaidia katika nafasi kubwa sana. Maana kijiji chetu kilikuwa kimepatwa na matatizo mengi. Mifugo ilikuwa imekufa sana, watu pia wamekufa, mpaka ilifikia stage tukasema sisi sasa hiki kijiji kitabaki na nani? Lakini tunakushukuru sana katika hilo. Uongo zee?
Ni kweli kabisa. Yaani tunakutegemea kwa kila jambo. Hapa umetuokoa mpaka hivi sasa hivi, yani hapa tulipofikia ni mahali ambapo ni pazuri sana. Tunajua kabisa umetukomboa kwa wakati mkubwa.
Ni kweli, lakini hata mimi ninamshukuru Mungu aliye juu kwa sababu kunionesha swala kama hili. Unaona? Na katika kijiji hiki ni kijiji ambacho mimi nimezaliwa. Na ndio kijiji ambacho babangu amezaliwa hapa, ni mkongwe katika kijiji. Mungu alikuwa na makusudi ya kunileta mimi Ipoko. Unaona? Hata mimi namshukuru. Sasa eti mabinti, sasa mnapokwenda mtoni mnajisikiaje sasa hizi?
Tunajisikia raha sasa.
Kweli eh?
Tunakupongeza katika hilo, lakini pia tunategemea sasa hivi utapewa mwana wa mfalme, utakuwa ni sehemu ya familia ya mfalme. Lakini pia tunaamini kwamba utatusaidia katika mambo mengi, utakuwa mshauri mzuri na yale mengi matatizo ambayo kwamba hapa wanakijiji wanayo, nafikiri utawasilisha vizuri kwa mfalme. Tunaomba tukupongeze katika hilo, kwa maana kijiji chetu kimekuwa na amani mpaka sasa. Uongo akina Zindewa?
Kwa hiyo Ipoko iko vizuri. Ipoko! Ipoko!
Safari hii mimi nakwambia
mwanzo mwisho.
Kweli?
Yaani nina furaha.
Yaani nitafurahi siku hiyo tunakaa na nini tunajirusha.
Kucheza ngoma.
Unaionaje saizi hali hapa?
Kijiji chetu kimetulia, kijiji chetu kina amani sasa hivi. Natamani wanaipoko wangejua furaha ambayo naiona ndani ya moyo wangu. Wangejua najisikiaje, sababu nimehangaika usiku mzima, mchana wote kwa kurudisha amani ya kijiji hiki. Lakini namshukuru Mungu ametuletea Bwana Mbogo kutufumbulia tatizo letu.
Mbui, kila mtu ana umuhimu wake katika kijiji. Kila mtu ana umuhimu wake katika kijiji. Yalikuwa ni mapenzi ya Mungu kunipa maono haya.
Ni kweli, angalia mazingira yetu sasa hivi yamekuwa safi. Tulikuwa tunashindwa hata kutembelea mazingira yetu sababu ya kuogopa, sababu ya kifo ambacho tulikuwa tujui wapi kinatokea. Lakini anabaki kushukuriwa Mwenyezi Mungu tu kwa kutuletea wewe.
Sawa. Naomba twende mara moja. Nikamtazame mjomba mara moja. Tutakwenda kwangu kule. Angalau ukamsalimia kidogo na yeye binti malkia. Sawa, nipatie binti yako. Sasa imewadia ahadi yako Ipoko kwa kunikabidhi binti yake.
Siku ya leo ilivyo.
Furaha yangu.